Hapa naomba nianze na jambo kuu, jambo kubwa, kiu cha Wanabusanda. Popote ulipo, ondoka na ujumbe huu. Popote ulipo, nenda kaseme Dr. Jafari Rajabu Seif anakwenda kutusimamia, anakwenda kuomba barabara ya lami Nyarugusu oye! Barabara hii iliyoko mgongoni kwetu imetajwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni mradi namba 174. Inasema hivi: barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami kuanzia Mbomvu, itapita Nyakamwaga, itakuja Nyarugusu, itapita Nyaruyeye, itapita Bukoli, inakwenda kuigusa kata ya Butobela kule Shahende, inaunganisha Ilogi. Ndugu zangu, mwe mnapita kwa lami hapa, mtembelee na nyinyi kwenye lami. Hizi ni kodi zenu na Chama cha Mapinduzi kimeona kilete lami. CCM oye! Jambo la pili, iko barabara ambayo inaunganisha majimbo matatu. Majimbo mangapi? Jimbo la Katoro, jimbo la Busanda na jimbo la Nyang'hwale kwa Hussein Kasu. Kwa hiyo kwenda kuungana na ndugu yangu Kija. Kija na kwenda kuungana naye, tuiombe barabara hii inaanzia jimbo la Katoro, inapita Msasa, inapita kata ya Busanda, inaingia Nyakamwaga, inapinya mpaka Nyarwanzaja, hiyo inakwenda Nyamalimbe, inakwenda kuigusa Kamena, kabla ya kupita Nyamalimbe inaingia Nyamigogo, inaenda kutuunganisha na Nyang'hwale. Hiyo ni barabara ya Mang'ombe. Barabara hii imetajwa kwenye ilani kwamba tunakwenda kuiomba sasa halmashauri ipande kutoka TARURA na ianze kuhudumiwa na TANROADS. Kwa maana hiyo ipitike masika na kiangazi, wafanyabiashara wafanye biashara kutoka Katoro, walete bidhaa Busanda, waende mahindi Nyang'hwale, ili tuweze kuunganisha majimbo haya matatu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wanachama Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi kwa ujumla, barabara hii italeta uchumi bora na Chama cha Mapinduzi kinawafikiria. Ndio maana kikaleta ilani bora ambayo wajumbe hawa na waneki wetu wameipitisha kwa ajili ya maendeleo yenu. CCM oye! Liko jambo nitasema hapa leo. Baada ya barabara hizi kuziunganisha, tayari sasa wananchi wetu hawa watakuwa na uwezo wa kuingia katika kata zetu kwa mawasiliano mazuri, si ndio? Sasa ilani hii imerudia tena. Ilani imesema hivi, itajenga hospitali za hadhi ya wilaya ngapi? Itajenga hospitali ya hadhi ya wilaya ngapi? Kwenye kujenga hospitali ya hadhi ya wilaya, hospitali moja itajengwa katika kata ya Nyarugusu. CCM oye! Sasa kwa kuwa barabara zote zinapitika na hospitali ya hadhi ya wilaya inajengwa hapo, zinabaki barabara ndogo ndogo ambazo tutasaidiana mimi na madiwani kwenda kuziomba halmashauri na kuomba diwani Samata, hata kabla hatujakwenda halmashauri, naomba barabara ya kutoka Nyarugusu kwenda Nyabulolo tushirikiane mimi na wewe, nikatafute mafuta, tukaombe vifaa, tuirekebishe. Wakati tukijenga hospitali hapa Nyarugusu ya hadhi ya wilaya, wakati tukijenga hospitali ya hadhi ya wilaya kuhudumia watu wetu hapa Nyarugusu, diwani Samata na mimi tuitoboe njia ya Nyabulolo ili wale watu wote wa Nyarwanzaja na Nyamalimbe, Nyabulolo penyewe, Busanda na Nyakamwaga waje kwa lami watibiwe hapa kwenye hospitali ya hadhi ya wilaya Nyarugusu. Oye! Kulingana na muda, ndugu zangu, naomba niseme makundi ambayo nitafanya nayo kazi kwa sababu yametajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hiki ni muasisi wa kutenda maendeleo kwa watu wote bila ubaguzi. Chama cha Mapinduzi hiki kinajinasibu ya kwamba ilani hii haina dini. Serikali yetu haina dini. Tafanya kazi na Wakristu, tafanya kazi na Waislamu, tafanya kazi na Waswezi, tafanya kazi na waganga wa jadi, tafanya kazi na watu wasiokuwa na dini. Waswezi oye! Ndugu zangu, yaliyomo ndani ya ilani hii, yaliyomo ndani ya ilani hii, na kwenda kuwakabidhi ilani viongozi wa taasisi zote za dini ili waende wakawaambia waumini wao kwamba yaliyomo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yanakwenda kutekelezwa kwa sababu yao. Kwa hiyo waumini wa dini wote kuanzia tulionao leo wawili hapa, tawakabidhi ilani kwa niaba yao, lakini nakwenda kupita kata kwa kata. Maagizo ya Mneki ameniagiza kaka yangu Evaristi kwamba nipite kata zote, niombe kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, niombe kura zangu mwenyewe na niombe kura za madiwani wote. CCM oye! Kwa kumalizia, mawili, Niongee mawili kwa kumalizia. Bodaboda wapo, mamalishe wapo. Kuna mikopo yenu ameahidi Dr. Samia Suluhu Hassan bilioni 200. Mimi nakwenda kuiomba hiyo mikopo iweze kuwafikia. Kama haitoshi, halmashauri pale kuna mikopo ya 10%. Hii 10% ni kodi zenu, kodi za dhahabu, kodi za walima pamba, kodi za walima alizeti. Mengi yamesemwa hapa. Mimi nakwenda halmashauri pale kuhakikisha vikundi vyote vipate mikopo sawa sawa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Bodaboda mnakwenda kupata mikopo ya pikipiki isiyokuwa na riba ya kukandamiza. CCM oye! Asanteni sana. Nimwahidi mneki wangu hapa lile la halmashauri, namalizia maagizo yake na kwenda kuungana na Kija Ntemi Limbu hapa kutoka Katoro. Tunakwenda kuidai halmashauri ili kuleta huduma za wananchi karibu, kuleta huduma zenu karibu. Halmashauri itajengwa kati ya jimbo la Busanda na jimbo la Katoro.